Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
We Tatu. Tatu. Koku. Koku. Tatu. Kwani mjijui kama nyie mnaenda kazini au kusudi tu kwa mchana mchana kama watoto ambao wanatakiwa waende shule? Ah, tusifanyiane hivyo. Kazi hiyo kwa faida ya kwenu nyinyi au kwa faida ya kwangu mimi? Hmm? Maraba. Maraba aje endeni muende kazini. Bibi wewe. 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 Wewe hapo naongea na wewe. Nini? Umejiachia mwenyewe kama umelala Sheratoni. Wasiwasi huna. Hebu amka ujiandae safari hiyo, sio kaachwa na magari ukaanza. Hebu amka upanganyike huko, safari imewadia. Haya, fanya ukaoge upanganyike mizigo yako uondoke.
Shikamoo Bi.
Maraba. Haya, safari imewadia Mwanda. Fungasha kilichokuwa chako, ufanye safari uondoke zako. Kazini huko. Naongea na wewe Pili. Maana kama naongea na chizi hapa ambaye yani mimi naongea hapa ni mwenda wazimu, sina akili timamu. Tatu, ndugu yangu hata wewe pia kufanya mambo kama hayo. Pole, haya amka kazini. Kibibi. Wewe kibibi. Kibibi. Haya. Ndio uamke tena kumekucha. Kibibi. Haya mida hii. Wewe bibi wewe. Bwana nini, hebu amka ukafanye kazi huko. Bwana nini, kuna bwana wako hapa? Haya, usafi sasa hivi. Usijitafune tafune meno hayo. Sasa hivi mida ya usafi, kufanya usafi. Mwanamke anaamka asubuhi anafanya usafi ili aje kulala baadaye akashamaliza kazi zake. Haya, amka. Kafanyeni kazi kibibi. Mimi najua wewe siwezi kufundisha kazi. Haya, nyie kazini. Bibi wewe haya. Wewe Pili. Haya, mida hii. Sitaki story. Wewe nimeachwa na magari, sitaki nini wala nini. Haya. Kajimwagie maji. Pikipiki hiyo mimi nampigia simu aje kukuchukua akupeleke stendi safari. Maka usije ukaanza obi aje nimeachwa na magari uendelee kuganda hapa kama barafu. Wewe Muli. Sitaki kuongea na wewe mara mbili mbili bwana, na wewe nayo kama mtoto mdogo. Kama mtoto wa chekechea ambaye analazimishwa aende shule.
Shikamoo.
Maraba, haya amka. Kibibi. Basi amkeni jamani, mbona nafanya kuwabembeleza kama watoto? Kibibi kanifanyia usafi pangu pale. Umesikia? Kazi za huku mwachie Muli watafanya. Umesikia? Haya, Muli, kazi za huku zote na kupika wewe. Chai, si chakula cha mchana wewe hapo. Wewe kanifanyia usafi ndani pangu pale, ukae upumzike bibi harusi.
Yaani kazi zote nafanya.
Vyote wewe hapo. Yule kule mwache enjoy kwa raha zake. Wewe kazi zote unafanya wewe. Siongei mara mbili na nikirudi tena huku ndani, ujue narudi kivingine.
Karibu matunda.
Ah, asante sana. Njoo, hebu njoo kwanza. Nikia matunda naondoka tu. Karibu hapo nakimbia maana yake. Samahani sana kwa usumbufu. Najua nimekusumbua, lakini nashukuru umetekeleza vile nilivyotaka. Kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa natamani sana matunda. Yaani kabla sijanywa chai nitakuwa nile matunda. Na umetekeleza kwa wakati, asante sana. Ila pole sana kwa usumbufu bibi.
Sijali, ni wajibu wangu kufanya chochote ninachotaka.
Ah, Chiku unasema kweli?
Uniamini au?
Ah, sio kama sikuamini, unajua unanishawishi. Sasa kama ndivyo, vipi kuhusu hilo jambo letu? Eh? Umefikia wapi sasa?
Wewe tu, mimi niko tayari muda wote tu ukitaka.
Ah, wacha mimi. Ah, Chiku. Yaani unanifurahisha. Yaani kama ndio hivyo. Yaani nitakupa kile unachokitaka ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Kwa kuthibitishia hilo naanza leo. Sio serious. Yaani hapo unavyoniambia hivi, hata matunda siyatamani tena. Yaani maneno yako ambayo kuna yaani burudani kabisa. Yaani burudani kama vile ndio kabarafu. Ah, Chiku we. Chukua fedha mtoto wa kike. Eh? Mimi makamu hela ya nini? Mimi makamu hela sina kazi nayo. Wewe ndo utumie fedha yangu Chiku, chukua. Shika fedha Chiku jamani na wewe. Basi ushike, chukua. Chukua.
Hata mimi sitaki pesa zako. Nachotaka tu penzi lako.
Eh?
Nachotaka tu penzi lako.
Chiku, kwa nini umeniomba? Nimekupa mimi mwenyewe kwa hiari yangu. Pokea fedha, chukua fedha Chiku. Eh?
Hata nitakapokuwa na shida na fedha nitakwambia.
Na Chiku na wewe.
Usikie?
Yaani binti huyo anakataa fedha. Aya, nasema hivi, amekataa, apokea, lakini jambo langu liko pale pale, lazima kieleweke. Mtoto anakwenda. Ah, Chiku, utaniua mtoto.
Mume wangu, Baba Cutie, Baba Cutie, amka, tunachelewa kazini.
Amna mimi leo siendi.
Uendi? Kwa nini? Unaumwa?
Sijisikii vizuri.
Sasa mume wangu, kama unaumwa kwa nini uniambie mpaka nikuulize?
Wala siumwi. I'm out of mood. Mama, masuala mama yananichanganya sana. Nimevurugia kila kitu, familia, akili, mambo mengi yamevurugika.
Sasa mama wewe si unamjua, hujamzoea tu. Wewe unaona kabisa tunatumia mbinu zote unazozijua wewe na hazijawezekana. Mwache aishi anavyotaka yeye.
Safari anaondoka na ni amri sio ombi. Kwa vyovyote vile anaondoka. Na yeye na Isabella sitaki tena kuona ndani.
Na akikataa utafanyaje?
Hawezi kukataa muda wote kuanzia sasa mzee Kipanga anaingia. Ule njoo anaizana naye.
Na mwenyewe anajua kama kuna ugeni.
Wala hajui.
Sasa sikia nikwambie. Hata kama mtaongea naye na akakubali kuondoka, naomba msimfanye akaondoka na hasira, maana hatuweza kupata baraka, sawa?
Kuwa na amani mke wangu. Nimekwambia ndio maana mjomba Kipanga anakuja, wataongea mtu na dada yake, wataelewana. Sikia, hebu tuachane na swala mama.
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Hivi jamani, huyu Alex Ngai huyu. Ashishi.
Shikamoo Bi Haji.
Marahaba, vipi hali?
Mimi naenda kazini.
Ah, Koku. Hebu njoo kwanza tuongee. Naona wewe mwenzangu hili swala ya la hela kuchukuliwa na kama yani una mpango nalo, imekuwaje? Ina maana hela hiyo umeiona au ni vipi? Maana naona uongee chochote.
Bibi aje imeibiwa humu. Sasa na mimi jana nilivyorudi nilitaka niongee na wewe lakini ukawa haupo. Alafu na mimi niliwahi kulala.
Koko, sikiliza, wewe mkubwa nzima sio mtoto. Hebu fikiria vizuri katika akili yako hiyo. Hela hiyo wewe utakuwa umeiweka wapi? Kwa sababu mimi Muri tunamjua yeye ndo hapa ndani ndo kipanga. Anakataa kata kata mpaka anafikia hatua anafikia yani analia mpaka mimi namuonea imani. Wewe mwenyewe hebu angalia hela hiyo wewe umeiweka wapi? Kwa sababu wewe mwenyewe na wewe ni binadamu unajua. Sio malaika kusema unaweza ukafanyia kitu kikawa kiko sahihi.
Mimi najua ni yeye. Hakuna mwingine humu ndani tunajua Muri ndio mwizi.
Sasa Muri anakataa.
Yaani wewe Biaja, mimi bosi wangu amenikasirikia, yaani amekasirika, amesema sasa hivi atakuwa anakata kwenye mshahara wangu wote mpaka hela yake itakapokamilika.
Yaani atakuwa akulipi zile 5,000 au akulipi kama 5,000 akisema sikulipi akate 3,000, 2,000 yangu mimi uniletee. Kwa sababu uzembe huo ni wa kwako wewe.
Amuna anakata shilingi 5,000 yote, hata kale ka 2,000 kako kale nako kupaga. Sasa hivi sikupi mpaka deni lihishe Biaja.
Mimi sitaki. Koko mimi sitaki. Kama ndivyo nenda kazini tuje tuweke kikao ndani. Yaani mimi kwenye michezo ya hela ndo sitaki kabisa. Bora unichezee mimi mwenyewe kuliko mambo ya hela.
Sasa unanifokea mimi ndio nimejihibia. Huyo Muri wako mimi na uhakika.
Bwana Muri hapa amenililia mimi, amesema hajachukua hela. Sasa mimi nitafanya nini sasa? Hapo hapo unaniingizia kwamba hata ile 2,000 pili yako inachukuliwa. Mimi nafanyaje kwenye mambo hayo?
Mimi na uhakika ni Muri Biaja kwa sababu
Bwana kwa usinichanganye, tunitoe Muri hapa. Tukutane wote kikao. Wewe nenda kazini, jioni tunakaa kikao hapa wote.
sio mimi sasa. Wewe kaa na watoto wako au uongee nao warudishe hela yangu. Kwa sababu mimi nilitoka nikaweka hapo kamfuko kangu. Wamefanya hivi tu wala fyu wakaacha kakaratasi.
Sawa. Sawa, yani
Sawa Biaja, utaweka kikao sawa.
jioni nenda, kazi njema. Wewe unaniletea michezo 2,000 katwe. Wako kwa unajielewa kweli wewe kichwani kwako hapo. Hey, yani mchezo siutaki kabisa. Hey.
Tatu. Hasa mbona umekuja asubuhi asubuhi hapa? Hakuna nini?
Kwa hiyo hujafurahi mimi kuniona hapa?
Toka lini ukaja hapa asubuhi asubuhi? Baada ya kuwahi kazini wewe umekuja hapa. Na wewe hujagi sehemu kama hakujaribika jambo. Na kujua shemeji yangu wewe ni mtata.
Ni kweli mgosi, kuna kilichonileta.
Yale yale aboka kumuita Bakai.
Hivi unajua Shani mimi anisemeshe? Yaani tangia siku anione natoka kwenye chumba chako mpaka leo hii anisemeshe. Na hata nikimsalimia haitiki. Nikimuuliza kitu chochote kile hanijibu.
Sasa nikwambie jambo, Shani hapa alikuja jana. Na sentensi hizo hizo. Kakuona umetoka chumbani kwangu, sijui anahisi kwamba mimi natembea na wewe. Sasa wewe kinachokuchekesha hapo ni nini?
Hebu niache bwana.
Kinachokuchekesha hapo ni nini? Unajua tena usirudie ile tabia.
Shani ana matatizo sana.
Tatu, mimi nakwambia usicheke. Sasa kinachokuchekesha hapo ni nini? Kwa mfano mtu mwingine anatuona kuiukui kabisa unatoka chumbani kwangu. Wewe fikiri unaniletea mimi picha gani?
Mgosi, mimi nilikuwa nakusemesha shemeji yangu au unijibu kitu chochote. Na kuona tu mtu umekaa kimya. Nikasema labda shemeji una matatizo au umekumbwa na mitihani yoyote, binadamu sisi kuna mengi. Ndio nikasema ngoja niingie ndani kwake, anaweza akanijibu. Ndio nikaingia.
Sasa umeona imeleta balaa sasa. Shani anajua natembea na wewe. Haya, mtu mwingine akituona tena kama hivyo, mimi naheshimika pale kwetu.
Na mimi nimefanya hivyo makusudi kumkomoa huyo Shani. Yaani mimi hapa wewe ni shemeji yangu na nadhani unalijua hilo. Shemeji yangu mara hizi kwanza kwa swaumu. Ila hapa nimesimama kwa sababu ya semeni. Huwezi jua ya Mungu mengi. Anaweza akarudi kutoka kijijini. Cheleko cheleko tukala ubwabu.
Anakuuliza swali moja, kwa umefaa kusudi?
Mgosi, acha mimi niondoke basi. Alige basi mchele nitafuta.
Huyu mtoto huyu. Wewe cheka cheka tu kama nani kichaa aliona jalala jipya.
Kibibi,
Abe.
unajua fika kabisa kuwa nakupenda na ili wewe huna shaka nalo, si ndio? Eh? Eti umeniambia niyatekeleze yote uliokuwa unahitaji. Umeniambia tufanye mapenzi au ya siri, pia nimelitekeleza. Eh? Na vitu vyote ulivyokuwa unahitaji kibibi. Eti sasa ngoja nikwambie kitu. Huu sasa ni muda mwafaka mimi na wewe kufunga ndoa. Naomba tu nikwambie ukweli. Ule muda wa mapenzi ya siri mimi naomba sasa uishi. Mimi naomba sasa penzi letu lio wazi Kila mtu ajue.
Madaba. Yaani hata sijui nikujibu nini.
Asema.
Sawa, mimi nimekuelewa unalosema. Lakini nilikuwa naomba unipe muda.
Kibibi, kukupa muda tu. Nimevumilia muda mrefu, yaani shinda usiku mitatu kukupa muda. Hilo mimi sina wasiwasi nalo. Mimi ninachotaka tu kwamba mimi na wewe huu ndio muda mwafaka wa kufunga ndoa. Mimi nakupenda sana kibibi. Tambua hilo, nakupenda sana.
Haya, sawa, nimekuelewa.
Umeelewa eh?
Ila ndio hivyo, nipe muda kidogo ili nikamwambie mama.
Umesikia kibibi? Mimi kukupa muda tu, hilo sio shida. Mbona nimevumilia muda mrefu kibibi? Ninachotaka sasa penzi letu liwe la wazi. Umesikia eh? Ngoja nikuache kibibi. Nisikuache hivi. Sio kawaida yangu. Hii hapa. Utanunua chochote, utaangalia chochote kinachokupendezea. Sawa kibibi?
Haya, asante.
Eti. Siku njema.
Haya. Basi mimi nawahi.
Sawa, nenda.
Haya.
Nikuamini kivipi? Yaani mimi mwanaume mzima nikuamini wewe? Ushawahi kuona wapi mwanaume anamwamini mwanamke? Mwanamke siku zote huwa haaminiwi hata kidogo.
Kwa hiyo wewe uniamini mimi kama sitembei na mgosi? Na kitu gani hasa kinachokufanya wewe ung'ang'anie mimi natembea na mgosi? Kipi hasa kinachokufanya ung'ang'anie?
Sam leo haendi kazini na mkewe kishaondoka. Sasa leo kama utashindwa rafiki yangu nitakuona tena wewe hufai kitu.
We,
kweli? Nimeshakwenda kwa Zizi. Nimemuuliza, amenithibitishia hivyo rafiki yangu.
Ah, sikiliza rafiki yangu. Yule hana matatizo yote. Yule mimi ananipenda kwa dhati kutoka katika moyo wake. Unaona? Yule sio kama kina Semeni. Semeni alikuwa jambazi. Sababu tena jambazi hutumia silaha. Alikuwa anataka hela yangu tu, sio mapenzi yangu. Lakini ubinti hataki hela yangu, hataki mapenzi yangu. Sawa?
Waite, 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 waje wajione. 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 Dunia ukiipa kisogo yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa.